Mtazamaji wa Mateno Lives TV, kama nilivyokujulisha katika adhimisho la misa takatifu ya uaskofusho ambapo Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam limeweza kupata maaskofu wawili wapya, Askofu Msomba na Askofu Mchamungu. Lakini katika adhimisho hilo kulikuwa na fursa ambapo Shehe Alhadi Mussa Salum ambaye ni mwenyekiti wa Tume ya Amani hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam mkoani Dar es Salaam alipata nafasi ya kutoa somo ambapo ameeleza undani wa furaha yake kwa adhimisho hili na kushiriki kwake katika adhimisho hili la uaskofusho, na amesema mengi. Sasa tunaweza kujifunza kutoka kwa shehe huyu, ambapo maaskofu pia walikuwa pamoja na waamini wakimsikiliza. Yote haya unayapata kutoka Mateno Lives TV, na unaweza ukasubscribe ili uweze kuweza kupata matukio mengi zaidi.
Ukingoni, na kabla sijamkaribisha Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa ajili ya neno na kuhitimisha hapa, kumkaribisha Sheikh Alhad Mussa Salum, mwenyekiti wa kamati ya amani hapa Dar es Salaam, kwa ajili ya kuwasalimia waamini. Karibu Sheikh.
Amani ya Bwana iwe nanyi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, baba yetu Ruwaichi, Rais wa TEC, mababa maaskofu mlioko hapa, mapadri, mashemasi, walei na waamini wote, anamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa hii ambayo amenipa ya kuwasalimia ndugu zangu wa Kanisa Katoliki. Niseme jambo hili ni jambo kubwa sana, ni heshima kubwa kama mwenyekiti wa kamati ya amani na jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania kuwepo mahala hapa kushuhudia misa hii ambayo wasaidizi wa Baba Askofu Ruwaichi wakisimikwa rasmi. Hii ni fursa nzuri sana. Niseme pia kwa niaba ya Mufti wa Tanzania, nilipopata mwaliko wa Baba Askofu Ruwaichi kuhudhuria hapa, nilimjulisha Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, nikamwambia nimealikwa kule katika misa ile. Mheshimiwa Mufti akaniambia haraka shiriki katika jambo hilo, ni jambo jema. Na nimekuja hapa nitarejesha salamu kwa mambo niliyojifunza. Kwa hakika Kanisa Katoliki ndio kanisa halisi linaloonyesha Ukristo wa kweli kweli. Nimejifunza nidhamu ya hali ya juu. Nimejifunza nidhamu ya hali ya juu ya mababa askofu, nidhamu ya hali ya juu ya waumini. Nakumbuka baba askofu tulipokuwa katika mkutano mmoja kule White Sands wa viongozi wa dini kipindi cha awamu ile ya 4, mkutano ambao alifungua Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akiwa rais wa Tanzania. Baada ya mkutano ule, Viongozi wa dini tulipeana nafasi kwamba viongozi wa Kikristo waseme mambo mawili ambayo wana appreciate kwa Waislamu, na Waislamu nao waseme mambo mawili ambayo wana appreciate kwa Wakristo. Wakristo walikuja na mambo mawili, wakasema moja ambalo tunapenda sana kwa ndugu zetu Waislamu ni pale tunapowaona wanatekeleza ibada zao za swala tano kwa wakati. Ni jambo jema sana kwa ndugu zetu Waislamu. Lakini lingine ni pale ambapo unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaona Waislamu wanakuwa ni raia wema zaidi, wanakuwa wakarimu, wanakuwa na utu, hata baa pia zinapungua mitaani. Tuna appreciate sana hilo kwa ndugu zetu Waislamu. Sisi Waislamu tukaja pia na mambo mawili. Jambo la kwanza tukasema sisi Waislamu tuna appreciate sana kwa ndugu zetu wa Kristo. Jambo la kwanza, huduma za jamii wametushinda, wako vizuri sana katika elimu, katika afya, kanisa linafanya vizuri. Ni maneno ambayo sisi mashehe tunakiri hilo. Lakini jambo la pili tukasema tuna appreciate sana nidhamu ya waumini wa dini ya Kikristo kwa viongozi wao kushinda hata nidhamu ya waumini wetu. Na mambo haya nimeyashuhudia leo. Hata mababa askofu walipovaa, namna waliopendeza, ile mitra nilikuwa nadhani ni kitu rahisi tu kwamba unaweza kwenda Kariakoo pale ukanunua, kumbe ni kitu kinapatikana kwa kazi kubwa kweli kweli, sio kitu rahisi. Kwanza inaanza ile ya ndani ndogo ndogo ile, alafu kuna mitra inakuja. Nimejifunza leo vitu vizuri sana, sio vitu rahisi uaskofu. Maana leo tuna msiba mkubwa na shida kubwa, watu hujipa tu uaskofu mitaani, barabarani, mtu anajita uaskofu kirahisi rahisi, anatisha watu mitaani, kumbe hata uchungaji hajapitia. Baba Ruwaichi, leo nimeona kumbe uaskofu ni gharama, ni kazi kubwa. Kwa hiyo nimeona hapa Fadhali Koko ni rafiki yangu sana katika mahusiano. Wakati unagaiwa ule mkate akanifuata pale. Unajua yeye amesoma Kiarabu. Akaniambia, Sheikh, uji kidogo ukapata khubzi quds. Khubzi quds yani mkate mtakatifu. Kaambia Fadhali Koko, tafadhali bwana. Ni mkate wanakula watu maalum kwa taratibu maalum. Mheshimiwa Baba Ruwaichi, nawashukuruni sana. Asanteni, amani ya Bwana iwe nanyi.
Asante sana Sheikh Alhad Mussa Salum, Sheikh mkuu wa Dar es Salaam, tunakushukuru sana.
Narudia tena tangazo la chakula. Wengine wote tutapata chakula katika viwanja hivi, isipokuwa na wengine wenye kadi zinawaelekeza kuingia katika ukumbi wa Maranda.
Asante. Asante. Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristo. Sisi wa utume wa familia ya Nyumba AMINIFU tunakusalimia na